Trilioni 41.48. Kama TRA utaona kabisa sehemu kubwa ya hayo makusanyo, sehemu kubwa ya hiyo bajeti, jicho la serikali liko wapi jamani? Ipo TRA. Kwa maana jukumu la TRA ni trilioni 23.65 kwa mwaka wa fedha huu, kwa maana 22 20 ngapi na tatu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hapa mtaweza kuona ni kwa namna gani TRA tumepewa jukumu kubwa la kukusanya hizo kodi za serikali, na kimsingi ukifananisha na makusanyo, kwa maana lengo ambalo lilipewa kwa mwaka wa fedha 21/22 kuna ongezeko la shilingi trilioni 1 point something, ambayo kwa kutamka unaweza kuona kwamba mbona ongezeko ni dogo sana, trilioni 1 tu, lakini ikifika kwenye kukusanya hapa jasho litatoka. Sasa jamani, kwa hivyo kimsingi kwamba lengo la TRA limefanyaje? Limeongezeka. Lakini sisi kama walipa kodi inatupaswa kufahamu pia kama hilo lengo la TRA limeongezeka, na kimsingi kwamba ni injini ya ukusanyaji wa kodi, zile fedha wafanyakazi au watumishi wa TRA hawatoi wapi? Mifukoni. Manake inapaswa warudi kwa wale wadau, kwa maana walipa kodi, wawaambie jamani, mzigo wetu umefanyaje? Umeongezeka. Na hilo linaenda kwa kila mkoa, kwa maana kama Ilala tulikuwa nakusanya, mimi nipo Ilala jamani, labda nipo mkoa wa Ilala. Kama Ilala tulikuwa nakusanya bilioni 85 kwa mwezi, maanake kuanzia mwaka wa fedha huu haiwezi kuwa 85 tena, lazima itakuwa ngapi? 90. Kama Kigoma walikuwa wanakusanya milioni 200 kwa mwezi, haiwezi kuwa 200 tena, lazima itaongezeka, itakuwa ngapi? 300 na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ongezeko hilo linaenda kuleta impact kwa wale walipa kodi. Kwa maana utaona kama tulikuwa tunapita kufanya block management au block visit kwa mwezi mara moja, maana sasa hivi utaona tupo mara ngapi? Mara tatu. Kama tulikuwa na kampeni za EFD za kwa wiki mara moja, maana sasa utaona kwamba tupo mara ngapi? Zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sasa kumantikio kwamba walipa kodi wasije kuona kwamba kuna usumbufu ambao unafanyaje unajitokeza, lakini hii pamoja na kukumbushana. Kama ulikuwa unakukumbusha message, bwana njoo ulipe kodi yako kila wiki, lakini usishangae kila siku unapata message, bwana nakukumbusha nakukumbusha nakukumbusha. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunaamini nyinyi wahasibu ndio mna play role kubwa na mnakuwa msaada mkubwa katika masuala yetu ya kusaidia sisi tuweze kulipa kodi yetu, kwa tuweze kusanya kodi vizuri. Kwa hivyo mkielewa nyinyi, likielewa kundi hili tayari kwamba tuna imani kwamba tayari kazi yetu itakuwa ni nini? Ni rahisi, itakuwa ni nyepesi tu. Sasa jamani, ndugu zanguni, baada ya kufahamu hilo, tufike kwenye sheria hiyo. Nilisema mimi anyway, ngoja tuende vizuri, ngoja tu nianze tu mwanzo. Sehemu ya kwanza ambayo imefanywa marekebisho ni ile kwenye sheria ile ya ushuru wa bidhaa. Katika sheria hii kilichofanyika ni marekebisho ambayo yalifanyika katika kifungu cha 16. Katika hii sheria ya ushuru wa bidhaa, maana yake kifungu hiki cha 16 kilikuwa kimeainisha adhabu mbalimbali ambazo mtu au mlipa kodi anaadhibiwa kutokana na nini? Na kwenda tofauti na nini?
Na ile hii sheria ya ushuru wa bidhaa. Sasa adhabu hizo ambazo zilikuwa zinatozwa kupitia kifungu cha 16, adhabu hizo zimetolewa na sasa adhabu hizo zitaenda kusomeka kwenye sheria ya usimamizi wa kodi. Kwa maana sasa usije ukatafuta adhabu katika sheria hii ya ushuru wa bidhaa kifungu cha 16, hautakiona. Ukitaka kuzipata hizo adhabu uende kwenye sheria nini ya usimamizi wa nini wa kodi. Kwa maana kilichofanyika sasa hizi, ndugu zanguni, kama mnavyofahamu kwamba sheria ya usimamizi wa kodi ndio sheria ambayo kimsingi inayotawala kwenye masuala yote nini ya kikodi. Kwa hivyo adhabu ambazo zilikuwa katika sheria mbalimbali, adhabu hizo zimetolewa kule, zimepelekwa kwenye sheria ya usimamizi wa nini wa kodi. Kwa maana ukienda kusoma kule utakuta adhabu inayo sheria kutokana katika sheria mbalimbali. Lakini jambo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho ni katika kile kifungu cha 124 na 125 ya sheria ya ushuru wa bidhaa. Ndugu zanguni, kifungu hiki cha 124 kinaelezea usajili na namna ya ulipaji wa hii ni nini hii sheria nini hii kodi za ushuru hizo za ushuru wa bidhaa. Lakini kifungu cha 25 kilikuwa kinaelezea ni nani anapaswa kulipa huo ushuru nini wa bidhaa. Na hapa kilichofanyiwa marekebisho hapa kilikuwa kinatambua moja ya kundi ambalo lilikuwa linapaswa kulipa huo ushuru wa bidhaa ni lile kundi ambalo linatoa huduma za televisheni lakini kupitia hizo satellite kama kwa Azam TV, CITV na nini. Hao sheria ilikuwa imeshawataka kwamba huyu anatakiwa alipe ushuru nini hizo bidhaa. Lakini kwa mabadiliko hayo serikali imeongeza scope ya kundi lingine ambao nao pia wanaingia kwenye wigo wa nini wa ulipaji wa ushuru wa bidhaa. Na hilo ni kundi gani? Hilo ni kundi la wale ambao wanatoa huduma za televisheni kwa njia ya mtandao. Kama nani jamani? Kwa sababu siku sio lazima ukae kwenye TV ukaanza kutazama ITV, unaweza ukachukua smartphone yako, si jamani, ukapata huduma kama IOTV TV, sijui Global TV. Hao wote wanaotoa huduma kwa njia ya kimtandao nao pia wameingia kwenye swala la ulipaji nini hii kodi ya ushuru wa bidhaa. Kwa maana wanasema kwamba pay to view television, kwa maana kwamba kama hauna bando au na nini huwezi kuona chochote kile, sio mpaka uweke bando ufanyaje ndo uweze kuona. Kama nimesema, kusudio lake ni kuweza kupanua wigo wa ulipaji nini wa kodi. Kama unafahamu siku hizi ndugu zangu, tunaingia katika ulimwengu wa kimtandao. Hakuna namna sisi tunaweza tukabaki na ile mambo yetu ya zamani. Kwa hivyo kama wateja wetu wanaenda katika fomu hii, basi na sisi tunaingia kwenye fomu ile ile. Lakini jambo lingine ni kuanzishwa wa ushuru wa bidhaa wa shilingi 1,000 kwa kila kilo ya vile vitu ambavyo tunasema confectioners, kwa maana vina asili ya sukari sukari. Kwa mfano hizo material kwa ajili ya pipi, sio hiyo biskuti, hizo chokoleti, zile sukari sukari zile. Kwa hiyo kwa kila kilo moja ya hiyo material kwa ajili ya kutengeneza hiyo itatozwa ushuru wa bidhaa wa asilimia wa shilingi ngapi? 1,000. Na kusudio la kuweka hiyo ushuru wa bidhaa hapa, kusudio kubwa ni kuweza kuvilinda viwanda vya ndani. Kama mnavyofahamu, tuna viwanda vya pipi vipo hapa nchini, sio? Kuna viwanda vya biskuti vipo wapi? Nchini. Kwa hiyo ili kufanya kudiscourage importation ya hiyo na kuvilinda viwanda vya ndani, kwa maana kuna watoto wetu, kuna wadogo zetu, kuna jamaa zetu wapo viwandani huko.
Kiwanda kisifungwe, basi serikali imeweka hiyo ili viweze viwanda vya ndani viweze kuzalisha, viweze kukidhi soko la ndani na kuweza kudiscourage hiyo. Lakini jambo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho, ndugu zanguni, ni kwenye wale ambao wenzetu wapo kwenye sekta ile, kwa maana wanasafirisha maua, iwe ni maua au vitu bidhaa zingine ambazo zinafanana na hivyo, kwa maana kwenye horticulture, kwa ajili kupeleka soko la nini la nje. Sasa walikuwa wanalalamika kwamba of course ili uweze kucompete na external market ni lazima ile product yako iwe ifanye nini, inauzika, sio jamani? Kwa maana sio kwa maana content ya kile kilicho ndani, hata ile nini muonekano wenyewe tu uwe ufanyaje, uweze kumshawishi mtu kuweza kununua hizo bidhaa. Kwa hiyo sasa serikali ilichofanya ile material, kwa maana package nyingine, mifuko kwa ajili ya kupaki hiyo ni maua hiyo nini, kwa ajili ya kusafirisha, zile zimepata msamaha wa ushuru nini wa bidhaa, na kikubwa zaidi ni kuweza kuzipa unafuu ili gharama yake ya uzalishaji iwe ni nini, iwe ni ndogo. Kwa hiyo wale ambao wapo katika sekta hii ya maua maua na vitu vingine kwenye horticulture, sio maua tu, hata horticulture hao unaweza kawa hao wapo kwenye horticulture, sio unafungasha nyanya, sio unafanyaje, lakini unafanya zote kwenye export, ile package yake material ile imepata msamaha wa ushuru wa bidhaa. Lakini jambo lingine ambalo limefanyika ni kuweka ushuru wa bidhaa wa 10% kwa zile lead batteries, zile betri za maji. Kwa hivyo zile betri za maji sasa hizi ukiingiza au ukifanyaje zitachajiwa ushuru wa bidhaa wa asilimia ngapi? 10. Lengo ni nini? Lengo kama nilivyosema toka mwanzo ni kuvilinda viwanda vya ndani, kwa sababu hapa nchini kuna viwanda ambavyo vinazalisha hizo betri, sio jamani? Kiko wapi hicho kiwanda? Kiwanda kinachozalisha betri hizo za maji nchini kipo Mwanza, kipo. Kwa hiyo ukiruhusu hizo ziingie sana, hicho kiwanda kitafanya nini? Kitakosa market. Kwa hivyo kimsingi ni kuweza kulinda hiyo viwanda cha ndani. Lakini jambo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho ni katika sheria ya export tax ya usafirishaji. Na hapa kisichofanyika marekebisho ni kimsingi sio marekebisho, ni kuanzishwa. Kama unavyofahamu sasa hivi kuna watu wengi mtaani wanapita kukusanya hizo scraper, sio? Hizo chuma chuma hizo. Hata ukizubaa kidogo, je, ulikuwa unapiga jeki gari yako ulikuwa unabadilisha, ukizubaa kidogo tu unakuta jeki haipo. Umeandika pale betri yako labda ipate moto upige gari, ukizubaa kidogo imetoka. Watu wanatafuta zile nini, kopa za ndani kadhalika. Kwa hivyo wale ambao wanafanya biashara ya usafirishaji wa chuma chakavu sasa hivi watatozwa 30% ya free of board, kwa maana kama thamani ya ule mzigo yote ni milioni 5, 30% itakuwa ni nini jamani? Ni kodi, au utachajiwa dola 150 kwa tani. Utalinganisha kati ya hiyo 30% na ile laki dola 150, ipi ni kubwa? Utachukua ile ambayo ni nini? Ni kubwa. Kikubwa zaidi ya kuintroduce hiyo, kama kawaida, tuna viwanda ambavyo vinatengeneza nondo, tuna viwanda vinatengeneza product mbalimbali za chuma, iwe ni nondo, iwe ni misumari, iwe ni kadhalika na kadhalika. Sasa hivyo viwanda navyo pia vinahitaji kulishwa na malighafi ya chuma. Kwa hiyo imeweka hivyo ili mtu aweze kuona kwenda kuiuza hiyo chuma Uganda au Rwanda Kwake aone haimlipi, badala yake akalishe soko la ndani. Jamaa, tumeona mpaka hapo. Jambo lingine ambalo limefanyia marekebisho ni ile kwenye foreign vehicle transit, yale magari ambayo yanakuwa kwenye transit, kwa maana kwamba gari limetoka Zambia limebeba kopa limeleta bandarini. Si unajua kwamba kila likiingia tu mpakani, kila likianza kutembea linachajiwa, sio? Au sio jamani? Kwa hiyo kilichofanyika hapo ni kuyapunguzia yale magari ambayo kwenye transit ile chaji kutoka dola 16 mpaka dola 10. Kwa lengo gani? Lengo ni kuharmonize na nchi nyingine ambazo tupo kwenye jumuiya moja, kwa maana hizo COMESA, kwa maana East Africa, kwa maana kwamba Tanzania tulikuwa tunaonekana kwamba rate yetu, kwa maana kila gari likiingia ambayo ni la kigeni, kwa kila kilomita 100 tulikuwa tunamtoza dola ngapi? 16. Kwa hiyo sasa hivi tutamtoza dola 10 kama wanavyotoza wenzetu ambao ni tupo nao katika biashara moja. Kikubwa zaidi kilichofanyika katika sheria hii ni kupanua scope, kupanua upana wa neno. Tukisema winning, ushindi, tunamaanisha nini? Winning, what do we mean? Formally kwamba sheria ilikuwa inatambua ushindi ni ule ambao upo katika monetary term, kwamba bwana ameshinda 500,000, katika 500,000 unachukua kodi kiasi fulani. Ameshinda milioni 2, katika milioni 2 unachukua kodi kiasi fulani. Lakini kwa maana tafsiri ya sasa tunaposema ushindi tunazungumzia kwa maana ile, kwa maana monetary value, kwa maana ile fedha yenyewe, lakini na kitu chochote kile ambacho umepewa kutokana na ule ushindi. Kwa mfano, kuna ambao wanashinda pikipiki, sio? Kuna ambao wanashinda nyumba, kuna ambao wanashinda gari. Kwa hivyo vitu hivyo tutaviweka, tutaviquantify, kwa maana tutaviweka katika thamani ya fedha ya kipindi hiki. Kama ni pikipiki Boxer, hii thamani ya Boxer sasa ni shilingi ngapi? Milioni 2. Utachaji kodi kwenye milioni 2. Kama ni nyumba, hiyo nyumba thamani yake sasa hivi milioni ngapi? Milioni 50. Kwa hiyo tutakuchaji kutoka kwenye milioni ngapi? 50. Kwa hiyo tumeongeza scope ya kwa maana tunaposema ushindi maana yake ni nini? Ni fedha na vitu vile vingine ambavyo mtu anashinda. Lakini pia tumeenda kufafanua zaidi kwa maana neno la withholding agent. Kama unakumbuka, hao ambao wapo katika hii tasnia ya michezo ya kubahatisha, tulikuwa tunamlazimisha kwamba mtu akishashinda uzuie kiasi fulani ya kile kitu ambacho ile thamani ambayo ameshinda. Tulikuwa tunamwambia, lakini kisheria ilikuwa imwambie afanyaje? Hazuie. Yaani angeweza kufanya, angeweza kukataa. Tulikuwa haijampa obligation hii ya kuwa withholding tax agent. Kwa hiyo sasa hivi sheria imeweka. Kwa hiyo sasa hivi kama kukataa, sasa hawezi kukataa tena. Ndio tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo sasa imwambia yeye ni withholding tax agent. Lakini sehemu nyingine ambayo imefanyiwa marekebisho katika sheria ya michezo ya kubahatisha ni katika kifungu cha pili. Kifungu hiki maana yake inazungumzia time of payment, yani muda wa kufanya malipo hizo kodi ambazo zinahusiana na kasino. Ndugu zanguni, hao waliokuwa kwenye kasino walikuwa wanafanya malipo yao kila wiki, kwa maana hizo kasino zote mbili, kasino ya ardhini kwa maana land based casino na hizo kasino za kimtandao kwa maana internet casino, wote walikuwa wanafanya malipo ya kodi only weekly basis. Lakini kutokana na mabadiliko ya sheria hayo Yametoa wale wanaoendesha kasino kwa njia ya kimtandao, wao hawataleta tena kwa mwezi, badala yake hawataleta tena kwa wiki, hawa watakuwa wanaleta kila mwezi. Ila wale wengine hizo kasino zingine, kwa maana hizo kwa njia ardhini, land based casino, kama hao pale wale wa JMO au ni Africa Hotel, wale watakuwa wanaleta kila wiki kama kawaida. Lakini jambo lingine ambalo limefanyika, mabadiliko kwenye sheria hii ya gaming tax, kama nilivyosema, nayo sheria hii katika kifungu cha 6 kiliainisha adhabu, namna ya kufanya enforcement, namna ya kufanya usajili na vyote ambavyo vinahusiana na hivyo. Sasa hivi utaratibu wote umehamishiwa kwenye sheria ya usimamizi wa nini? Wa kodi. Kwa maana how to enforce, ukiwa na madeni utaratibu wake inakuwaje. Kwa hiyo sasa hautarifaa tena katika kifungu cha 6, badala yake utaenda pakiwa na objection, pakiwa na appeal, zote kwa mujibu kwenye sheria ya usimamizi wa nini? Wa kodi. Kwa maana hizo zote utazikuta zipo zinahamishiwa kule. Lakini jambo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho kimsingi ni kuanzisha kifungu cha 31A ambayo hiyo sport betting, wale mikeka wale tulikuwa tunalipa asilimia ngapi tukishinda? Wale mikeka tulikuwa tunalipa asilimia ngapi? 12, sio? Kwa hiyo sasa hivi wale sport betting, mikeka yenu sasa hivi ukichana mkeka, kwa maana ukishinda mkeka wako sasa hivi rate yako itakuwa ni 10%. Kwa hiyo imeupunguzia ule nini? Ule ukali. Kwa maana kodi ambao unahusika na mchezo wa kubahatisha kwenye masuala ya michezo, sport, hizo sport bettings, hizo ligi ya Uingereza, si ligi za wapi na nini, ukishinda kodi yako sasa hizi imeshuka. Wangekuwepo wangepiga makofi, kwa kuwa wapo hawapigi makofi, ila naamini kimoyomoyo wanasema afadhali tumekumbuka na sisi. Jamani, hii tuende kwenye sheria nyingine. Sheria nyingine ambayo imefanywa marekebisho ni kwenye sheria ya kodi ya mapato. Jamani, tunajua kwenye kodi ya mapato manake mapato kutokana na biashara, mapato kutokana na uwekezaji na mapato kutokana na nini? Ajira. Kwa hivyo sosi tatu hizo zinaunda kodi ya nini? Ya mapato. Employment, business and investment. Kwa hiyo tuangalie katika hayo maeneo kuna mabadiliko gani. Kikubwa kilichofanyika katika maeneo katika sheria ya kodi ya mapato ni katika kifungu cha 3. Kama nilivyosema toka mwanzo, kifungu hiki kinatoa tafsiri au maana ya maneno mbalimbali ambayo yametumika katika sheria hii. Na sheria hii kilichofanyika hapo ni kudadavua, kuongeza upana, kuongeza scope ya business. Tukisema biashara, business, kabla marekebisho haya, manake ilikuwa natambua akisema business manake ni katika fixed place, kwamba physical place, kwamba inaonekana bwana, hii frame au ofisi hii ni ya mtu fulani. Lakini sasa hivi ndugu zanguni, tupo katika masuala ya digital economy. Mtu hahitaji kuwa na nini, kufungua duka lake. Mtu anafungua duka kwa njia ya mtandao, anauza vitu vyake kupitia nini? Mtandao. Kwa hiyo sasa tafsiri hii imeenda kuongeza kikodi, tukisema biashara nitajumuisha mpaka zile ambazo zinafanyika nini katika electronic means. Jamaa, tumeona mpaka hapo, mpaka electronic means. Kwa hiyo jamani, tujiandae kwenda huko. Lakini jambo la pili ambalo limefanyika kwa maana tafsiri ya limeongeza tafsiri, kuna ile kunaitwa alternative financing arrangement. Labda nimefurahi wa BOT wapo hapa. Alternative financing arrangement hii imekuja kudadavuliwa kwa maana gani? Mtakumbuka kuna Kuna ukikopa mkopo kama benki, kwa mfano tuchukue kama benki kama CRDB, obvious kwamba wanakutoza riba ndani yake, sio? Kwa maana unachukua mkopo na riba. Lakini unaweza kukuta kuna benki zingine hazi entertain masuala nini ya riba. Kama unakopa, kama unataka gari wanakununulia nini? Gari. Kama unataka friji wanakupa nini? Friji. Kwa mfano mzuri hizo Islamic banks, sio jamani? Sio jamani? Yes. Kwa hivyo sasa manake huyu ambaye akikopa huko na riba ndani yake tulikuwa ameingia katika kulipa nini? Kodi. Lakini ukienda kule kwa huku ambako unapewa, kwa mfano unakopa friji, una maana yake unapewa friji, kwa maana thamani ya friji kama ilikuwa ni shilingi 500,000, unaongezewa labda bwana utalipa laki ngapi? 600,000. Lakini 600,000 ile kwamba kule walikuwa wanaita kama ni margin. Kama ni nini? Kama ni margin. Sasa mabadiliko ya sheria hii ni kuweza kuitambua hiyo margin pia, kama ilivyo kwamba huku tunatoza huku interest tunatoza huku, na hiyo margin ambayo inaongezeka kule unayoongeza kule kwenye alternative financing iingie katika mfumo wa ulipaji nini? Wa kodi. Jamaa tumeelewa? BOT kuna cha kuongeza hapo? Jamaa tumeelewana kwamba kuweka fairness kwamba okay, nyinyi mnaita margin, huku sisi tumeita nini? Interest. Kwa zote ziingie kule kwenye mfumo wa ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tafsiri yake ni hii. Lakini hizo products zenyewe ambazo zinaingia kwenye alternative financing arrangement ni lazima ziwe zimeidhinishwa na nani? Na BOT, kwamba benki lazima BOT imeidhinisha kwamba hao Islamic Bank wana product 1, 2, 3. Kwa hiyo hizo zinakuwa zinafahamika. Lakini katika kifungu cha 10(3), kifungu hiki kimsingi kwamba ni kumpa waziri kutoa misamaha ya kodi kwa ile miradi ya kimkakati. Kwenye miradi ya nini? Ya kimkakati. Na kimsingi tunaposema miradi ya kimkakati, maana yake ni ile miradi ambayo imeidhinishwa na nani? Na baraza nani? La mawaziri, kwamba imeorodhesha kwamba miradi hii ni miradi ya nini? Ya kimkakati. Kama nini jamani? Mradi mmoja wa kimkakati Stiegler's Gorge, mwingine ya reli SGR, ina miradi yote hii ni ya kimkakati na mingine mingi. Kwa hivi imemrahisishia kwamba waziri katika maeneo hayo yeye atakuwa na mandate ya kufanya nini? Ya kutoa misamaha ila kodi, ili kuondosha ule mlolongo mrefu bureaucracy na kufanya mradi uweze kutekelezwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo yeye kama atakaona nafaa basi atatoa msamaha. Lakini kifungu cha 112(5), kifungu cha uzuri hapa nimekutana na wahasibu na mimi nitajifunza hapa kwenye wahasibu hapa. Sisi kikodi kifungu hiki tulikuwa tukisema equity. Equity maana yake ni combination ya vitu vingi, sio nyimani? Kama nini na nini? Share premium, retain earnings, alafu reserves na zote nyinyi wahasibu mnatambua kama nini? Kama equity, equity, equity. Lakini kwa maana sasa tafsiri ya kodi sasa hivi imesema ili kuweza kikodi sisi kufahamu kwamba hii ni equity, itakuwa tu only paid up shares mpaka mwisho ule wa mwaka. Hayo mambo mengine sijui kimeenda huku kumeretain sijui imefanyaje nini, hapa kikodi itakuwa haipo. Jamaa tumelana?
Nadhani nataka kujua kwa nini zileta advantage gani kwa kufanya hivi? Kwa nini mnafanya hivyo nyinyi? Mnaenda tofauti na wahasibu kwenye hilo. Kuna manufaa gani?
Jamani, nani anaweza kanisaidia? Ina manufaa gani? Ilivyokuwa mwanzo ilikuwa na manufaa gani?
Mwanzoni ni ule utaratibu
Ndio nataka mtu anaweza kanisaidia.
retained earnings zinatozwa kodi, ikishamaliza kutozwa kodi zinakwenda huko.
Ilipokuwa mwanzo ilikuwa na manufaa gani?
Nasema zinakwenda ni capital, unacho bado ni capital ya mfanyabiashara kwamba hizo hela pamoja na shares na faida ni capital. Sasa wewe unasema sio capital, je, tutaita kitu kingine? Ndio nataka kujua kwa nini. Kwa nini mnatofautiana na uhasibu?
Faida gani kuna faida gani za kodi ya faida?
Ndo na mimi nataka mhasibu mmoja anisaidie.
Ah, wewe tusaidie kwanza. Wewe si ndio umechukua hatua?
Kuna wataalamu wengine wapo humu humu.
Ah, basi.
Na wengine walikuwa kwenye mapendekezo ya sheria kwamba bwana tunapopiga sisi tunapigia hapa. Badilisha hapa, weka hivi. So,
Kwa section 12 Income Tax Act na limit interest, kwa maana kwamba interest ambayo inakuwa allowed ni only ile ambayo ni 7
3 to 7.
3 to 7 ya equity to capital.
Yeah.
Kwa hiyo equity ikiwa kubwa, maana yake inaongezeka allowed interest katika loan.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kulimit, kuondoa retained earning na other reserves katika equity, inabakisha equity kuwa ndogo. Kwa maana yake amount ya interest inayobaki kuchajiwa kodi ambayo ni allowable itakuwa limited.
Yeah.
Kwa hiyo lengo hapo naona ni kama kutengeneza.
Sasa kuna kifungu cha 32 kilikuwa kinatoa treatment tu ambayo nilikuwa nazungumzia kwa zile alternative financing, kwa maana kwamba kama huyo amekopesha kwa margin, huyu kwa interest, kwa hiyo treatment zake ni. Lakini tuangalie kifungu kipya cha 65T. Kifungu cha 65 kimeanzishwa kwa maana ya kuleta regime ya tax kwenye masuala ya transportation ya abiria na nini na mizigo. Kama mtakumbuka hapo kipindi cha nyuma, unaweza ukafika Kinondoni, wanakuambia hii coaster inayobeba watu 25 kodi yake ni 250,000. Ukafika Ilala atakwambia coaster hiyo hiyo kodi yake ni 180,000. Ukaenda sehemu nyingine coaster hiyo hiyo kodi yake ni shilingi ngapi? 300,000. Na hiyo sasa ilisababisha kwamba kuwepo na double standards, kwamba mamlaka ni moja lakini lugha zinazoongelea ni nini tofauti. Huyu anaongea huyu, huyu anaongea huyu anaongea. Kwa hiyo mlipa kodi alichokuwa anacheza anaangalia kama nina coaster zangu 10 Kinondoni na chaji 180,000 ambayo mimi nipo, lakini kumbe ikiwa Mwanza anachajiwa 100,000, alikuwa anaomba kuhamisha faili langu lipeleke wapi? Mwanza, lakini magari yake yapo wapi? Huko. Kwa hiyo anaenda Mwanza analipa 100,000 moja, mwisho siku anapata nini? Stika zake za mapato, biashara inafanyaje? Inasonga. Kwa hiyo serikali ikaona sasa, no, ngoja tu set standards kwamba mtu atakuwa hana option, akifika Ilala ni hilo hilo, Temeke hilo hilo, Kinondoni hilo, na ndipo ikafika na hizo taxation regime kwenye transportation kwa maana ya abiria pamoja na mizigo. Kwa maana kama hii ni basi, kwa maana ni ordinary bus, semi luxury bus, luxury bus, iwe kabisa kwamba kodi yake ni kiasi fulani. Gari hii ni tani 5, tani 20, kodi yake ni kiasi fulani. Kwa hiyo there is no room for negotiation tena. Bwana wewe na magari yangu 50 hapa, hebu pia magari kama 40 hivi. Sasa hivi cha kwenye system ni rahisi ya kureconcile kile ulichokilipa na ile system kinacho kwenye system. Tutaiona baadaye hapo. Lakini jambo lingine ambalo limefanywa marekebisho ni ile kwenye issue ya residence criteria. Tunafahamu kwamba kuitambua kama ni resident company kwa minajili ya kisheria hii kifungu cha 64 tulisema kwamba iwe imefanyaje formed na incorporated in United Republic of Tanzania na kadhalika na kadhalika kadhalika. Lakini kutokana na masuala ya utandawazi, kuna watu still kwamba hawapo Tanzania lakini wana run affairs, kwa maana anaweza akafanya mikutano kwa njia nini za kielektroniki, hiyo hizo meetings sio Zoom sio nini na nini na nini. Sasa tukasema kwamba Sasa hivi huyo mtu awe kwamba yupo physically au electronically, yaani kafanya mkutano kwa njia ya mtandao, kafanyaje, huyu tutaitambua kama ni resident company. Sawa jamani? Kama nilivyosema, tunaenda kwenye wapi? Ulimwengu unakoenda. Jidho sasa sisi itabidi kuthibitisha kwamba kweli au kama mkutano ulifanyika Zoom, kweli ulifanyika Zoom na nini. This is another challenge, lakini be it done physically or electronic means, tutaenda kuitambua kama resident company. Lakini kifungu cha 69, source of payment, vyanzo vya malipo. Nafahamu kifungu kinazungumzia vyanzo mbalimbali vya malipo kwa maana ya interest, royalty, sijui dividend, sijui income from business na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kilichofanyika hapa ni kuja kuiongeza digital services kama source ya payment. Si mnakumbuka kule kwenye digital market? Kwa hiyo transaction ambayo inafanyika digitally ni source ya nini? Ya payment. Kwa hiyo nayo imetambulika katika ukipata transaction yote au kupitia nini, tunaigadi kama source ya hii, nayo ni source ya payment. Lakini kifungu cha 74, kifungu hiki cha 74 ni kutoa limit kwa BOT. Kuna zile benki tunachukulia kama kuna benki ambazo tunasema uncontrolled foreign transactions au foreign branches. Kwa mfano unakuta kama labda kama chukulie labda kama Exim Bank, sio? Exim Bank ana operate Tanzania, sio? Lakini vile vile ana operate wapi? Labda Kenya, au ana operate wapi? Au sehemu nyingine nje ya Tanzania. Lakini mwisho wa siku ukija kuandaa taarifa za hizo benki za mwaka, obvious kwamba wana incorporate branch zake zile nyingine zote. Sasa kilichofanyika ni hapo ni kwamba kuna ile limit, kwa mfano transaction, kwa mfano ile Exim Bank ambayo ipo Nairobi, wakati wa kuja kuandaa mahesabu yake, kuna sehemu za hela, kwa maana kuna amount fulani ambayo inabaki kule kwa ajili ya kurun transaction za nini, biashara kule, kwa maana kikodi tulikuwa tunaitambua kama ni nini, allowable deduction, sio? Sasa benki zilikuwa zinatumia kama ni loophole, zinaput quantum kubwa kule ili waweze kufanya nini, kuziruhusu. Sasa hivi BOT ita regulate kusema kwamba katika hiyo transaction hizo hicho ulichokifanya, amount ambayo itakuwa attributable to tax itakuwa ni 75% au ni 20%. Kwa hivyo fanya ufanyavyo, lakini hiyo 75% ya hizo income itaingia kwenye nini? Kwenye masuala ya kodi. Kwa hivyo kama ni CRDB ana operate kama ni Kenya, BOT ita regulate bwana 75 au 60% ya hiyo income ya huko yote itakuja iwe attribute kwenye nini? Kwenye masuala ya kodi. Sio tena wale kuamua kwamba kiasi fulani kile kinakaa kubwa kinakuwa kule. Lakini kifungu cha 77A, ndugu zanguni, kifungu hiki ni kipya. Tena naomba hapa tuelewane vizuri kabisa. Kwenye tax credit, ndugu zanguni, kifungu hiki kimeweka kwa ajili ya sasa hivi kuna yale makampuni ambayo yamesajiliwa huku bara na BRELA, sio? Makampuni hayo pia yapo upande wa pili Zanzibar, lakini kule Zanzibar yana operate kama branch. Jamaa tumeona mpaka yana operate kama nini? Kama branch. Kwa sheria sasa hivi ile kampuni ambayo ipo Zanzibar, kwa maana parent company ipo huku, hiyo sio branch tena, inatakiwa kafanyaje? Ikajisajili kule Zanzibar, na yenyewe itakuwa kama kampuni wapi? Zanzibar. Kwa hivyo kama ilivyo kwa Vodacom Tanzania Limited, maana yake nakula Vodacom Zanzibar kule kule kama ilivyo. Sasa hivi nao Zanzibar wana mamlaka ya usajili wa makampuni, sio jamani? Sio nayo, maana kipindi cha nyuma si walikuwa wanakuja huku wasajili BRELA wanapewa certificate of competence, wanaenda kuoperate.
Kwa hiyo sasa na wao wana mamlaka ya usajili wa makampuni. Kwa hivyo yale makampuni yatasajiliwa Zanzibar, lakini pia na huku yatasajiliwa makampuni. Lakini kama hiyo kodi, kama kwa maana kwamba kampuni mama ipo huku lakini kule ipo kampuni sio the same, kwa mfano kama Vodacom huku na Vodacom kule the same, wakati ikiwa Zanzibar itakuwa nalipa kodi zake kule, sio? Na ikiwa huku itakuwa nalipa kodi huku. Lakini wakati wa kuandaa ile nini ile, kwa maana consolidated financial statement, ile kodi alikuwa aliyolipa Zanzibar utatreat kama nini? Tax credit. Kwa hivyo kama una chumba chako umempangisha mtu pale, iwe nyumba ya biashara au nyumba ya kuishi, kwa maana commercial premises na residential premises, wote sasa hivi watalipa kodi ya nini? Ya zuio. Kwa hivyo ule msamaha wa wale individuals, kwa maana kwa zile nyumba ambazo sio za biashara, kifungu hiki kimeshafuta ule msamaha. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna mtu umempangisha chumba cha kuishi au nyumba ya kuishi, ujue tayari pale kuna 10% ya nini? Rental tax. Inatakiwa ufanye remittance TRA. Tumeelewana? Na wengi wakawa wanasema hivi sensa za makazi ndio inalenga huko nini? Tukasema hapana, hapana, hailengi huko. Tunaposema withholding tax, kwa maana kodi ya zuio, anayepaswa kuzuia ile kodi ni yule mpangaji. Ninalipa kwa mwezi 50,000, kwa mwaka ni shilingi ngapi jamani? Kwa mwaka shilingi ngapi? 10% ya 600,000 ni shilingi ngapi? Tupo na wasibu fasta fasta, elfu ngapi? 60. Kwa hiyo mwenye nyumba atapewa 600,000 kutoa 60,000 ni shilingi ngapi? Na ile 60,000 atapewa ile certificate of withholding tax ambayo wewe hela yake umeshaleta wapi? TRA. Anayeleta TRA, anayepaswa kuzuia na kuleta TRA ni mpangaji, lakini ni kodi ya nani? Kodi ni ya nani? Ya mwenye nyumba. Yeye kazi yake ni kuzuia, ndio maana kodi ya zuio. Kabla hujampa, zuia 10% ya TRA, ili kuweza kujua au kufahamu kwamba kodi yako imeshaenda TRA. Sheria imeainisha ndani ya siku 30 lazima amehakikisha kwamba amekupa ile certificate of withholding tax ambayo inatolewa na TRA, na haiwezi kutoka mpaka malipo yamefanyaje, yamefanyika. Obligation, jambo hilo amepewa mpangaji, kwa maana hazuie, sawa. Lakini na wewe mwenye nyumba kama hajazuia, sitakiwa umwambie bwana haujazuia. Lakini pia unaweza kukuta watu wengine, unaweza kukuta mtu mwingine amepangisha nyumba zake, ana nyumba zake, anaweza yeye mwenyewe anaweza kulipa ile kodi ya ile withholding tax. Kuna ambao wanafanya hivyo lakini kwa obligation imeweka kwa huyu afanye hivyo. Jamaa tumeelewana? Kwa wale ambao kimsingi kwamba kwa wale ambao wamekuwa wamepangisha, kwa maana wamepanga kwa nyumba za kupangisha za biashara hizi, wanaweza kuona kwamba kitu sio ni kitu cha kawaida, labda kinakuwa ni kitu kama kigeni kwa wale nyumba ambao tunaingia mtaani za uswahilini kadhalika. Lakini kimsingi kwamba hapo nyuma ilikuwepo, kimsingi haikuwa na ufanisi mzuri, ndo baadaye ikafanya nini, ika exempt, tukabaki kwenye biashara. Lakini kama unavyofahamu, katika kupanua wigo pia imefanyaje, imerudi tena, zitapatikana.
Jambo lingine ni msamaha wa kodi ya zuio kwa zile bondi za manispaa ambazo ziko kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kuanzia 1 Julai kwa ajili ya kuziwezesha hizo manispaa ziweze kuwa na financial muscles. 86A, kifungu cha 86A, kifungu hiki kimekuja kufuta paragrafu G. Kwa wenzangu mimi ambao tulisoma mwaka jana, tena wengine walikuwepo, ile Finance Act ya 2022, 2021, 2022 palikuwepo na introduction ya kodi ya zuio kwenye masuala ya kilimo, mnakumbuka? Kwenye masuala ya mifugo, kwenye masuala nini ya uvuvi. Ilikuwa ni asilimia ngapi? 2%, mnakumbuka? Baada ya hiyo, baadaye jambo hili lilifika bungeni mpaka watu waulize, hivi nani alipitisha hii 2%? Mnakumbuka? Mwisho wa siku inaenda kufuta kwa hati ya nini? Ya dharura. Ikafutwa. Lakini sasa kwa Finance Act hii kipengele hicho kimetolewa moja kwa moja, hakipo tena. Sehemu nyingine ambayo ndugu zangu imefanywa marekebisho kimsingi ni kuongeza kifungu cha 91, kifungu cha 90A. Na hiki kifungu hiki kinalenga kuweka 2% ya kodi kwa wale ambao watu ambao sio wakazi, kwa maana non-resident, lakini kimsingi wanafanya operation zao au wana enjoy kufanya huduma hapa nchini kupitia digital services. Kwa maana hao watu wa mitandao, sio? Unaweza kukuta watu kama wa Facebook, sio? Kama wa Twitter, kama wa Amazon, Netflix, hao wote ambao kile ambacho kitapatikana sasa hivi utatozwa asilimia ngapi? 2 ya kile kilichopatikana. Na hao wapo kwenye idara ya walipa kodi wetu wakubwa, kwa maana kwamba waliopewa jukumu la kuwasajili hao wote, kuwatambua na kuwasajili na kuweza kumonitor hayo mapato wanayopata kwa kushirikiana na TCRA ili nao waweze kutuchangia. Of course, kifungu cha 22 kinazungumzia masuala ya tini, usajili wa kupata tini, vigezo vyake, taratibu zake. Lakini kilichoongezeka katika kifungu hiki cha 22 ni kuongeza ile requirement ya kila Mtanzania ambaye ana namba ya utambulisho wa mlipa kodi au namba ya utambulisho ile wa taifa, ile NIDA, kuwa na tini. Kwa hiyo sasa kama umefika umri wa miaka 18 na kuendelea na tayari una kitambulisho kile cha taifa au na namba ile ya NIDA, sasa hivi ni requirement ya wewe kuwa na nini? Na tini. Maana yake mtauliza swali, hata wale wasema mzee, wale wenye nyumba wapo mtaani huko wana tini hawana nini? Sasa pale inampasa na nini? Na tini. Na kimsingi kwamba imeelezwa jambo hili litaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo bado tuna grace period, bado tuna muda wa kutafakari, tuna muda wa kuelimishana, kueleweshana, tukawa. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila ambaye ana namba ya NIDA sasa hivi ni requirement kuwa na TIN. Hayo ni mabadiliko ambayo yapo nini kwenye sheria tayari, sio? Yameshapitishwa tayari. Ndio kwamba miaka ya utekelezaji wake utaanza tarehe ngapi? Tarehe 1 Januari.
Kutakuwa na mkutano wa bunge katikati hapa, inaweza kufanya marekebisho.
Basi hizo tunapokea, lakini na sisi kupitia hizo forum zetu ambazo tunakutana, kwa sababu inatokea mapendekezo yote ya bajeti tunashirikishwa, sio jamani? Tunashirikishwa. Kwa hivyo kupitia forum zetu hizi tunaloona kwamba lina lazima kuboresha au kulitoa, tunapendekeza. Hizo sheria zinatoka, zinaingia, zinafanya, zinatoka, zinaingia. Unaona?
Lakini tumeongea kwa maana ya baadaye, sio
Yes, exactly. Yeah.
Lakini pia tulikuwa na mjadala mrefu hapo, tulizungumzia kwa yale makampuni ambayo yamesajiliwa huku lakini yana operate Zanzibar kama branch, sasa hivi yanapaswa kuwa na nini? Z number. Na kuna mmoja alituambia kwamba yeye tayari ameshafanikiwa kusajili kule kampuni. Nani yule asha experience yule? Ehe. Ndio tayari ameshasajili kampuni.
Kuna zoezi limefanyika kule Zanzibar, nilisajili kama branch team mwaka jana, nilichukua branch team pata nikapeleka kule kwenye business. Wakati nimepata TIN, nimefungua business, nikaenda ZRB kwa ajili ya kupata certificate ya VAT, sababu VAT kule inakusanywa na Zanzibar Revenue Board, sio na TRA. Gani kodi. Wakati nimeenda ZRB wakaniambia zoezi la kupata certificate hauwezi ukaipata kwa sababu kuna mchakato unaendelea na serikali ya Zanzibar, muda wote itabidi msitishwe hizi branch team mzirudishe, mje kufanya kufungua amendment, yaani kufungua memorandum Zanzibar, kupata certificate za Zanzibar na nipate TIN ambayo inasoma Zanzibar. Hiyo TIN haita pia huko bara. Na kweli ikafika mwezi wa 8 ikatoka waraka, tukaenda kufanya ile zoezi. Kuna mamlaka kule kama BRELA, ipo katiba na sheria kule, inaitwa katiba na sheria. Tukaenda tukasajili BRELA ya kule, tukapata TIN inayosoma Zanzibar. Ile TIN haiambiwi huko. Baada ya hapo tukapata certificate ya ZRB. Kwa hiyo hakuna branch hiyo, ndo Zanzibar, yaani haitasoma huku bara, TIN inajitegemea kule kule,
Branch ngapi?
Na hata kampuni zinategemea huko.
na kampuni unaisajili kule kule, ina memorandum na certificate of incorporation unapata kule kule. Ilianza mwaka jana mwezi wa 8.
Na huku bara hivi.
Bara utatumia jina lako na kule utatumia jina lako, yaani level corporate tax hiyo ya kule kule, sababu corporate tax kwa branch ilikuwa inalipia huko. Sasa TRA ukiingia kwenye system ya e-filing pale utaambiwa mainland au Zanzibar, kwa mtu anayeingia kwenye e-filing, si ndio? Kuna kipengele sasa una select kile kipengele cha Zanzibar, na ukiweka TIN ile ya Zanzibar itakubali. Ukiweka ile TIN lakini ukisema mainland inakataa.
Inatosha. Kwa hiyo ndio tunakoenda kusema nani, tumeshapata experience. Haya. Kwa hiyo mzee wangu tulie. Usiulize tena, utulie. Ah. Okay. Sehemu nyingine ni kile kifungu cha 28. Kifungu cha 28 kinazungumzia masuala hawa wa watu wao ma tax consultants. Sio? Kule tuliona kwamba namna ya kuweza kumsajili, kuweza kufanyaje? Kumtoa na hizo affairs zake. Maana sasa hapa nabii itatolewa regulation. Natoa regulation namna kuweza kucontrol mfumo mzima wa washauri wa kodi. Kwa sababu gani? Sababu tunapokuwa mshauri wa kodi, maana yake wewe unafanya kazi ya kamishna, sio? Na lengo kwamba msaidie huyu mlipa kodi aweze kucomply, au compliant taxpayer. Lakini ukakuta sasa walipa washauri wengine badala kumjenga kumtengeneza mlipa kodi wanafanyaje? Wanamharibu nini? Kwa hivyo hiki sasa kitakuwa kinakumonitor. Kile ulichokifanya tumekusajili sawa, umeoperate, leseni yako imefanyaje? Imeisha. Kamishna angalie kabla ya kukupa hii leseni mpya, umenifanyia kazi yangu ni kama nilivyokuwa nataka. Tota hapa sasa. Tukifika kile kifungu cha 37A. Kifungu hiki cha 37A ni kutoa ule, kinatoa ule ulazima wa kufaili ritani kwa njia ya kielektroniki.
Si mnakumbuka kifungu cha 37 kilikuwa kinazungumza tu filing of return, sio? Lakini akikutoa kule ulazima wa kufaili kwa njia nini? Ya kielektroniki. Ndio maana yule ambaye alikuwa anakuja na return yangu, bwana nimeleta hii. Japo tulisema kwamba lazima zote zije kwa njia ya kielektroniki. Lakini kuna watu walisubutu walikuja nayo, tulikuwa tunaipokea. Kwa hiyo sasa hii kimetoa ulazima wa kufile return kwa njia nini? Kielektroniki. Lakini pia sio kwamba return zote zinakuja kwa njia nini? Kielektroniki. Kuna nyingine bado hazipo katika njia ya kielektroniki. Kama sasa mnaofahamu, return of income inakuja kielektroniki kwa maana entity, individual, zile estimate, wale nini na estimate entity zote zinakuja kwa njia ya kimtandao. Return za PAYE, return za SDA zinakuja kwa njia ya kimtandao. Lakini kuna return zingine bado hazipo kwa njia nini? Ya kimtandao. Ndio maana sasa zile ambazo hazipo kwenye njia ya kimtandao, ndio sasa hapa kamishna hapa amepewa nafasi ya kupamiti kuzipokea hizo return ambazo zipo kwa njia ya mtandao pale anapoona nini inafaa. Kwa mfano pia unaweza ukawa una file mwisho wa deadline mpaka mwisho siku huwezi kufaili. Na mimi kamishna naona kabisa kwamba hii ina kodi hii, sio faili hii ifanyaje? Nakosa hii kodi. Ilete, anadmit, mambo unaenda kulipa, anakutoa sasa unafanya nini? Unaenda kulipa. Kwa hivyo ndio ile pale kwamba katika mazingira mengine anaweza ukafaili return manually ili mambo mengine yaweze kuendelea.